Beta. Ninawashukuru tena kukuwa mbele za uso wenu siku ya leo, eh? Na ninaamini ya kwamba mko wazima mwe wote, hata na mie niko en bonne santé, niko mzima, eh? Si vile munaniona mwe wote. Sasa kama vile niliwaambiaka depuis mimi naanza Zum Talk Show ya kwamba ni network ambayo iko ya mkubwa, maana ni réseau ambayo itakuwa ya mkubwa sana, itasaidia kila mtu ulimwenguni wote mzima. Na we kokote kwenye uko, we mwenyewe uko na talent fulani, ujiunge na sisi. Ni team Zoom team, équipe, mimi nakwambia, eh? Hii ni plateau tu yenyewe unaona njoo ya kuexpose bile vitu vyetu vyote vyenye tutakuwa tunafanya. Jiunge nasi alafu tutafanya mambo makubwa. We yeyote mwenyewe unajua talent fulani, sa vile ya kutengeneza mabijoux, sa vile kutengeneza masac à main, sa vile kutengeneza mapoza, mafleurs ya munyumba hata ya nje, eh? Kutengeneza kila kitu, eh? Sa vile Kigali nilikuwaka nikaona gisi ba mama beko nafanya bumabitu bwa kupamba munyumba, eh? Banafanya bumabikapo, banafanya bumamikeka, eh? We yoyote ambao unajua ile, tuko hapa, niite, nipigie, alafu tutakufanyizia publicité ya vile vitu vyako, eh? Hata Kampala hapa nilikuwa niliona watu bebeko wanafanya masac à main, eh? Beko nafanya mabijoux ya mabushanga, eh? Vitu vya mzuri, vitu sabi. Sa vile Bukavu Kongo nilionaka ba mama benye beko banafanya mabougies, benye beko banafanya masabuni, mimi nakwambia ni hatari, eh? Mwe bote vale utuandikie, alafu tutakufanyizia marketing, publicité, alafu utapata marché, eh? Jiunge na Zoom team, tuko hapa juu yenu, eh? Tutakusaidia, eh? Na tutasaidiana kabisa. Bientôt hapa website iko natoka, eh? Site internet iko nakuya, eh? Utuandikie tu, tutakuwa pamoja. Asante sana na twende tukua pamoja wangu. Okay, tunaendelea. Leo niko na mazungumzo tu machache ambayo tutaongea kuhusu gym. Ile tour ya mbele ni muma episode yangu nilizani sa vile episode ya kwanza ama ya pili nilifanyaka ya gym, na kwa ile episode sikugusiaka sana juu ya bapapa, niligusiaka tu juu ya bamama, na ndio maana siku ya leo nilitaka nigusie tena juu ya bapapa. Mi nasikiaka watu wengi wanasema kama gym, kufanya exercice ama mazoezi ni paka watu bakuwe banene ndio utafanya exercice. Hapana. Eh? Okay, leo mi nataka nicorrige hii kitu, eh? Batu basizanie kama kufanya gym ni paka tu batu banene. Hapana. Gym haiko ya batu banene, exercice, eh? Hata ukikuwa mtu mwembamba unaweza kufanya gym. Batu beko naleta ka confusion kuzania se gym ni ya batu tu banene. Acha nikwambie, na gym inasaidiaka sana mwili ya mtu, hautakuwa unapata magonjwa magonjwa ya sana, eh? Mafaiblesse, leo unakuwa faible, kesho ulamuke huko hivi. Hapana, sasa unafanya gym, unasikiaka mwili inakuwa bien, inakuwa en forme, na we peke hata unavala nguo unajishimama hapo unasema antuka nguo inanipendeza, eh? Leo tuko tunaona mabunyumba ziko zinakufa hivi ovyo ovyo. Kama ni bibi anaanza ona bwana aseme alishakuwa déformé, kama ni bwana anaona bibi aseme alishakuwa déformé, anataka ende atafute bakamoke, eh? Wala baba aseme ndio ba mannequin, eh? Hapana, solution iko. Acha mimi nataka kupatia hii siri siku ya leo, eh? Kama ni we mama ambayo uko souple, uko capable ya kufanya gym, ujikaze ukokota mwenzako, eh? Usimwachilie tu vile na bunyumba busiishe tu vile. Solution iko inapatikana mu mazoezi tu. Ama kama ni we baba ambaye uko souple, kokota na we bibi yako, musaidiane, eh? Mufanye mazoezi pamoja. Hata nikwambie kama gym inasaidiaka sana mumwili ya mutu. Unakutana mutu hata gonjwa gonjwa sana, hata kuwa na ile mamaleze, eh? Mutu eko tu en forme, na unajikuta kama ni we mwanamke uko na forme ya kianamke, eh? Kama ni we mwanaume na uko na forme ya kianaume kabisa, uko fit, forme yako iko bien, eh? Tujikaze kabisa, tusaidiane. Na acha nikwambie gisi mimi nasemaka kila siku.
Usitafute tu bitu vyenye biko bya cher, aseme paka tu niende mu masalle ya magym, niuze mamashini ya kufanyizia gym, niuze appareil mkubwa. Hapana, hata munyumba yako we angalia tu sa vile hata chambre moya yenye iko vide, unaitafuta pale, unainstaller mo katapis kako pale, unakuwa nafanya gym pamoja na mwenzako na itabasaidia sana. Usingoye tu aseme oh, paka nipate temps, paka nipate franga ya kutafuta coach. Ah, ah. Kama ni we bibi, unaweza kuwa coach wa bwana yako, mimi nakwambia. Na we kama ni we bwana, unaweza kuwa coach wa bibi yako, ili tusaidiane. Bunyumba bisikie tu kukufia hapa ule aseme bwana alishakuwa déformé. Ah, ah, njoo kasiri kale kenye mimi nakupatia siku ya leo wangu, na tusinéglige, eh? Kama amuna chambre yenye iko vide, hata musalon sa batoto wote balishalala, kamata ile mkeka yako, kamata kale katapis kako katie pale, mufanye mazoezi na mwenzako na vitakuwa bien, eh? Na mimi nakuambia kama abiko facile, eh? Kama ni we bibi njo uko souple ya kusaidia papa, mimi nakwambia haiko facile. Utakuta saa moya ya bwana anapendaka sana ake TV, wala iko ku kompyuta saa yote, lakini umwende polepole, kwa upendo, umusikilizishe, umwambie bwana yangu kuya twende tufanye gym, atakusikia na hata kama alikuwa kukatala na gisi ulimwendea kwa upole na adabu pale, atapata hata courage ya kusema mama yake huyu bibi yangu iko nanitakia mazuri. Isikuwe uende tu na hauna adabu pale, uende tu mwambie aseme bwana kuya twende kugym, angalia gisi kilisha kuwa. Hapana, saa ngapi atakusikia? Hey, basikia kukutosha hapa lino kesho usema sema Madeleine ndio aliniambia hivi. Ah ah, mimi sikusema vile, mimi nasema uende na adabu na upendo. Na wakati mutaenda munafika pale mugym, unajua kama weye njo uko souple, we njo ulianzaka zamani, kama ni wewe bwana, kama ni wewe bibi, eh? Usimufanyishe sa vile gisi we ulishazoea, eh? Kama we unafanyaka sa vile 50 seconde mugym, yeye akifanya hata 10 ama 20 ni mzuri, itamsaidia juu ingaliki mwanzo, na vile kila saa ataenda anazoea polepole na itakuwa bien, eh? Umumotive na pale uko namwambia tu courage wangu, endelea wangu, eh? Vile tu utaona na kesho tena ataendelea, lakini kisha mkosea adabu saa ngapi tena ataitika kesho kwenda. Ndio vile wangu akukasiri, mimi nawapatia tujikaze, tusaidiane na wakwako, usaidiane na wakwako na vitu vitakuwa. Na kuko kitu kingine kenye nilisahau kusema, hata kama vile we mama na baba amuvizoei vile vya magym munyumba, eh? Unaweza hata mtoto wako mnaangalia tu mtoto mwenye anazoea kufanya gym mule munyumba ama sport anakimbiaka, eh? Naye anaweza kuwasaidia mule mule munyumba, eh? Msisahau kama na batoto, njo ile nilisemaka kama mkuwe en collaboration na batoto, vile vyote mkikuwa vile munachangia mawazo, munasaidiana, vyote vitakuwa bien na mutaendelea mzuri sana pamoja na batoto yenu munyumba. Ule naye anaweza kuwa coach wako, si vile? Na kitu kingine kenye nilitaka kusahau pia, kukimbia. Kukimbia nayo iko mzuri sana. Kama we baba unatumikaka sa vile, ukamate sa vile hata samedi ama dimanche unakimbia sa vile, hata mkikimbia hata 10 minutes, itakuwa inabasaidia sana. Kama ni we papa, vala training yako, t-shirt yako na keche yako pale, mnakimbia. Kama ni we mama, vala na we vitu vyako vya sport na keche yako, alafu mnakimbia mko na papa pale, mkakimbia hata 10 minutes au 15 minutes, ile inatosha sana. Na acha nikwambie, ile kukimbia inasaidiaka sana, mtu unakuwa souple. We unaweza kukimbia hata distance ya mrefu. Acha nikwambie, kama masasi inakuya hapa utafanya yafaa kukuwa souple, mimi nakwambia. Ndio maana ile kukimbia inasaidiaka, eh. Acha ndio yangu yenyewe nilikuwa nayo siku ya leo. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, na acha niwaambie kama tuendelee kukua hivi, eh. Na msisahau kusubscribe kwenye YouTube yangu na kulike page yangu, mtakuwa mkinifurahisha sana. Asante sana na bye bye, ciao, peace.
Ladies could get me or they could get ice cream. My style is such that there's no.